Na ndio Paulo akiandikia Wafilipi mlango wa 2 aya 3 alisema maneno haya: For to me to live is Christ and to die is gain. Kwangu kuishi ni Kristo, lakini kufa ni faida. Hivyo waone ya kwamba hakuna kitu ambacho kingemzuia Paulo asiyatoe maisha yake ili aweze kupata faida hiyo inayopatikana kwa sababu ya kuishi akidumu ndani yake Yesu Kristo. Na ndipo hata akasema pia ya kwamba si mimi niishie, bali ni Yesu aishie ndani yangu. Ubatizo anaozungumzia ni ubatizo wa mateso, kifo na ufufuko wake. Na huyu ambaye hakuwa na dhambi alikubali kuchukua dhambi zetu, alikubali kuteseka kwa ajili yetu, na alikubali kukufa kwa ajili yetu, na akatuonyesha kwamba death has no final word, but the final word is with God. Kifo hakina neno la mwisho, bali neno la mwisho li na Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tungemwadhimisha Mtakatifu Maximilian Kolbe. Na Maximilian Kolbe huyu mzaliwa wa Poland aliyezaliwa mwaka 1896, na baada ya kuishi maisha yake mwaka wa 1941 alikamatwa wakati ambapo Nazi wa kule Ujerumani waliweza kushambulia Poland. Na tuona vile ambavyo Mtakatifu Maximilian Kolbe alivyojitoa alipomuona baba akilia kwa sababu alichaguliwa kuwa mmoja wa wale ambao wataweza kuuawa. Akasema katika kilio chake yuone ya kwamba hatamuona mke wake tena na watoto wake waliokuwa wachanga. Kilio hicho kilimvuta Maximilian Kolbe, na akasema huyu aachiliwe, na yeye akachukua nafasi yake. Tulistahili adhabu, tulistahili kuwekwa mbali na ufalme wa Mungu kwa ajili ya uamuzi wa dhambi zetu, lakini Yesu alisimama na akasema, wasamehe hawa, acha niweze kuchukua dhambi zao, angalau kupitia kifo changu huenda wakaishi maisha maadilifu na maisha matakatifu. Mbona basi tuendelee kuishi katika dhambi? Ndugu wa Kristo, tunampokea Yesu kwa pupa, kwa madharau, tunapompokea katika hali yetu ya dhambi, ila hali tumepewa sakramenti ambazo zinaweza zikatujalia uponyaji kutoka kwa Mungu. Na sakramenti za uponyaji ni mbili peke yake: sakramenti ya kitubio na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Ninaweza nikachukua miezi, naweza nikachukua mwaka, hata miaka, sijaienda maungamo, sijaikosa kupokea. Huyo mtu anayefanya hivyo pengine ni mtakatifu asiyestahili kuwa katika hii dunia. Unless I'm a saint, and I'm not purporting to be one, I'm struggling each and every day to attain the perfection that God has Committed us to strive for that perfection. Na Yesu anaposema kwamba mwadhani nimekuja kuleta amani duniani, it is a matter of choices. What do we choose? Hii amani tunajua kweli hata Yesu alipofufuka ni mara ngapi aliwatokea wale thenashara waliojaa uoga, wamejifungia, na akawaambia amani iwe kwenu. Without the peace in our hearts, there is a lot of danger. But when we seek the peace that Jesus gives us, na ndiye akasema kwamba amani ninaowapa sio kama ile amani ambayo inatolewa na ulimwengu. Maanisha tunapokuwa na amani ndani yetu tunaweza tukafanya maamuzi. Na niliwaambia Mtakatifu Petro Krisogoni alipokuwa anaelezea amani alisema kwamba amani ni chimbuko la mapendo, ni muungano wa umoja na ni ishara safi ya usafi wa moyo. Na ndio basi Mtakatifu John wa Msalaba, Saint John of the Cross, alisema hivi: to love is to be transformed into what we love, and to love God is therefore to be transformed into God. To love is to be transformed into what we love. Hicho tunachokipenda ndicho tunachogeuzwa katika kukipenda. Hivi kwamba tunapompenda Mungu tunageuzwa kuwa Mungu. We are transformed into God. And when we are transformed into God, then it means we can give anything, even our own lives, for the sake of Christ, who gave his all for the sake of humanity.